Ameua watoto auawe na yeye. Yaani na yeye auawe kabisa. Ameua watoto. Hatukubali. Hiyo sio haki hiyo. Hiyo sio haki. Auawe na yeye. Hatukubali.
Niwape ka historia kwa kifupi. Nilikuwa nyumbani pangu na vijana karibu wawili. Akaja mama mwenye nyumba kwamba mwenyekiti, twende huko kuna mauaji. Kwa hiyo mimi nikafika hapa nikaangalia kweli kwenye dirisha nikakuta kweli tatizo. Nikaanza kuhangaika na kupigia polisi nini na nini. Ndio mahali hapo tulipofikia. Lakini baada ya hapo kuangalia ndani, huyu kumbe ni mama mtu, sasa tukumfahamu usoni. Alilalia kifudifudi hivi. Sasa baada ya kumtoa sasa ndio tukagundua kumbe mama mtu ndio ameua yeye mwenyewe watoto. Kama mlivyomuona wanaondoka naye. Sasa katoto kamoja ndio hako mkaona mkabeba kamefia kwa kuna hapa hako kako hai. Kalijificha wapi? Chini ya uvungu. Wengine hao ndio wamekufa. Kwa hiyo zaidi zaidi na ikabidhi polisi hapa wanayo ya kuongea mawili. Ila kabla si yakabidhi polisi, kitendo hiki ni kibaya sana. Na nakilani katika mtaa huu. Si kama ni kichaa basi, lakini kama mtu mzima hivi hivi ni kitendo kibaya kichafu sana kabisa. Na tutazidi kufuatilia vizuri. Kwa nini amefanya hivyo?
Okay, kwa majina naitwa Asagwire. Mimi ni jirani yake na hili tukio lililotokea. Kwa kweli hilo tukio kama nihuzunisha kidogo, lakini hatuna namna, kwa sababu kila jambo linapokuwa linatokea kunakuwa na sababu zake. Limetuhuzunisha, nafikiri hata wananchi wote waliosogea mahali hapa, ni tukio la kushangaza zaidi, kwa sababu huwezi ukajichukulia hatua sheria mkononi na kuanza kufanya tukio kama hilo. Angalia sasa, kafanya tukio, kaua, anaua watoto zake ye mwenyewe, kitu ambacho ni kibaya zaidi. Kwa hiyo nione mbe pia wananchi wenzangu, kunapokuwa na hasira au na jambo lolote, ni vizuri sana ukajitahidi, tafuta hata sehemu, zungumza, kwa sababu wengine wanasema hata ukiweza kulia hasira inatoka. Asilimia kubwa wa Tanzania wengi wote tuna dini. Nenda hata kwa shehe, nenda kwa mchungaji, zungumza. Wakati mwingine hizo zinakuwa ni roho ambazo zimekuvaa, na roho ikishakuvaa ukishindwa kuiondoa, madhara yake ndo kama haya.
Kwa majina naitwa ESP Ndimbwelu Mwalukasa, ni mkuu wa ushirikishwaji wa jamii wilaya ya Mbeya mjini, lakini vile vile ni kaimu mkuu wa upelelezi wilaya ya Mbeya mjini. Kwanza kabisa niwape pole. Niwape pole kwa hili tukio ambalo limetokea. Ni tukio la kusikitisha sana. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kuwakumbusha kwa mambo machache ambayo sisi kama wananchi, sisi kama wanajamii ya Mbeya, lakini vile vile wanajamii wa Tanzania tunatakiwa kuheshimu misingi ya sheria. Tumeona sasa hivi kuna wimbi kubwa la watu kuamua kujichukulia sheria mkononi. Mpaka sasa hivi hatujajua, hatuna uhakika, hatuwezi tukasema mtuhumiwa ni nani au ni nani ambaye sio mtuhumiwa. Tunaenda kufanya upelelezi. Taarifa mtakuja kuzipata baadaye. Tumeelewana jamani? Sitakuwa mzungumzaji sana. Kuna mkuu wa polisi wilaya ambaye tumeongozana naye, yeye ndo atakuja kuzungumza zaidi na nyie. Asanteni sana.